Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 18 mwezi wa 11 2018. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti hili la Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema mzee Akilimali wa Yanga atoa tamko zito. Tamko gani hilo kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Basi itabidi upate nakala yako ya gazeti hili la Tanzanite uweze kujua kwa undani zaidi mzee Akilimali alichokitamka kuhusiana na uchaguzi huo na juu ya aliyekuwa mwenyekiti wa zamani Yusuf Manji. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yaanza kusaka wachezaji. Je, ni wachezaji wale kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha dogo la usajili ndani ya nani, ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi? Basi ni vyema kabisa ujisomee kwa undani kabisa habari hii utakaponunua gazeti lako hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Singida kusajili wachezaji hatari, uongozi wasema. Sasa hapa masuala ya kujiuliza ni kwamba wachezaji wengi tu wanavunja mikataba na kuondoka zao kutokana na hali ngumu ndani ya klabu hiyo. Sasa nataka kusajili tena wachezaji wengine hatari. Uongozi umeweza kufunguka juu ya usajili huo kwa hata wachezaji wengine wa kimataifa huenda wakasogezwa ndani ya klabu hiyo ya Singida United, na inasemekana kuwa zaidi ya wachezaji 20 wataachwa katika kikosi hicho ndani ya dirisha hili dogo. Hivyo katika mzunguko huu wa kwanza tu Singida United itakuwa na kikosi kipya kabisa na wachezaji wachache ambao watakuwa wamesalia ndani ya kikosi hicho cha wakamua mafuta wa Singida. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa unaosema tupewe nini TaifaStars leo? Hii ni baada ya timu ya Uganda, Uganda Cranes kuweza kuwabanjua Cape Verde goli 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani pale nchini Uganda. Ushindi huo umeweza kuwafanya Uganda kufuzu moja kwa moja katika michuano ya Afcon 2019 huko nchini Kameruni, ambapo sasa Uganda imefikisha pointi 13 ambazo haziwezi kufikiwa na yoyote katika kundi hilo la L, hivyo kuwasababishia Uganda kufuzu moja kwa moja. Sasa nafasi iliyopo ni kwamba TaifaStars na pointi 5 ikiwa na nafasi ya pili, ambapo tukiweza kupata ushindi dhidi ya Lesotho siku ya leo Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11 2018, na sisi tunafuzu, kwani baada tukiweza kuifunga Lesotho nyumbani kwao tutakuwa tumefikisha pointi 8 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote kati ya hizo zilizosalia. Ndio gazeti nauliza kuwa tupewe nini TaifaStars leo? Zaidi hapo ni ushindi tu, hakuna kingine kinachohitajika. Cristiano Ronaldo atangaza kifaa kipya. Ni kifaa kipya gani hicho ambacho ameweza kukitangaza Cristiano Ronaldo? Basi nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chirwa afungua kitabu cha magoli ya Azam katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Under 23 timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 akiifungia timu yake hiyo ya Azam katika uwanja wa Chamazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Akilimali awashangaa wanaomng'ang'ania Manji. Mzee Akilimali, Ibrahim Akilimali anawashangaa wale wanaomng'ang'ania Manji ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo Manji mwenyewe aliandika barua ya kujiuzuru na kakaa nje kwa kipindi cha mwaka mmoja na zaidi, akiacha Yanga ikiendelea kuhangaika na akiomba kurejea, lakini hakuweza kurejea. Wakati huo huo mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans walipokaa, wanachama walikataa kwa barua yake ya kujiuzuru. Sasa anawashangaa wale wanaoendelea kumng'ang'ania katika uchaguzi huu ambao unatakiwa kujazwa nafasi zile zote ambazo ziko wazi. Tangu yeye amejiuzuru na wajumbe kadhaa ndani ya klabu hiyo wamejiuzuru, hivyo kufanya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuwa na matobo matobo. Hivyo sasa utakiwa kuzibwa matobo hayo. Habari nyingine katika gazeti inasema safari ya Awer Mabil. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Uganda yaisafishia njia TaifaStars Afcon ikichapa Lesotho leo, safari ya Cameroon imeiva. Amunike asema mambo hayatabiriki, kwa hiyo tusiseme maneno mengi, tusubirie mambo yakiwa uwanjani tu, kwani Lesotho nao wamejiandaa. Yanga sasa kujadili msimamo uchaguzi.
Huko ni ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakijadili msimamo wa uchaguzi kwamba wanafanya uchaguzi wa namna gani, kuziba nafasi ama uchaguzi mkuu. Ina maana kwa nafasi zile zote zilizopo ndani ya klabu hiyo ziweze kugombewa ama wajaze tu zile nafasi ambazo ziko wazi. Na juu ya tamko la Yusuf Manji kuwa amerejea, japo yeye mwenyewe hajatamka kwa maneno yake, ndio mzee Akilimali anashangaa kwa nini mnamng'ang'ania mzee, mnamng'ang'ania Yusuf Manji wakati alituacha kipindi kirefu chote hicho, alikuwa wapi? Habari nyingine katika gazeti inasema Modric asema mwaka wangu hata bila Ballon d'Or. Sasa mwaka wangu hata bila Ballon d'Or. Hilo ni gazeti la Nipashe Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Stars leo kufa au kupona. Ni mwendo wa kupambana siku ya leo ambapo TaifaStars inatakiwa ni kucheza kufa na kupona kuhakikisha kuwa tunafuzu tuweze kuibuka na ushindi huko Maseru Lesotho ili tuweze kufuzu moja kwa moja. Tukishindwa kupata ushindi leo itabidi turudi tena hapo tumsubiri Uganda ambaye tayari amesha kufuzu. Tuweze kuhakikisha kabisa tunaweza kumfunga nyumbani na sisi ili tuweze kufuzu, lakini itakuwa dakika za mwisho kabisa. Lakini kinachotakiwa kikubwa ni kwamba ni lazima tupate pointi, tusifungwe. Tukipata sare basi tuje tutafute ushindi huku dhidi ya Uganda, lakini kikubwa zaidi tunatakiwa tushinde mchezo wetu dhidi ya Lesotho wakiwa nyumbani kwao huko Lesotho. Gazeti jingine, gazeti Mwanasoka lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba tishio Afrika, striker matata kutoka Malawi hatua, kiungo Mkongo naye yumo. Na habari nyingine katika gazeti nasema OSMC awapa neno washambuliaji Simba ni baada ya kushindwa kuibuka na ushindi dhidi ya Big Bullets katika mchezo wa kirafiki hapo Ijumaa. OSMC awapa neno washambuliaji Simba Sports Club. TaifaStars bora punda afe mzigo ufike. Na katika tetesi hizi ni tetesi za usajili ambapo Simba naambiwa tishio Afrika, striker matata kutoka Malawi atua. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha Big Bullets amtaja Wawa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juuko Okwi katika sura tofauti Uganda. Habari nyingine katika gazeti la Mwanasoka na pambwa na habari nyingine nasema Haruna Niyonzima mbona bado yupo sana tu. Haruna Niyonzima mbona bado yupo sana tu, ni baada ya kuvumishwa kuwa anatimkia kunako klabu ya Azam FC. Na sasa ndio gazeti nasema kuwa mbona Haruna Niyonzima bado yupo sana tu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Soka unapambwa na habari kubwa inayosema Busquets yu tayari kuondoka Barcelona. Na gazeti jingine ni gazeti Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yafanya uamuzi mgumu, Manji achukuliwa fomu agombee upya. Na habari nyingine kubwa katika gazeti inasema Simba ya mnasa Rasta wa Ghana, anapachika mabao, Okwi Kagere wanasubiri. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti inasema kama masihara jembe hili la tua Old Trafford. Nani huyu? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga kushusha full dose na Mungo. Kapombe amrudisha Mlipili kikosini Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na TaifaStars, Mungu awape nini tena? Ni baada ya ushindi wa goli 1-0 uliopatikana kati ya Uganda na Cape Verde ama Cabo Verde, na TaifaStars kurudi katika nafasi yake ya pili. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera apewa majembe matatu DRC. Haya ndio hizo ndio tetesi zenyewe za usajili. Na upande wa mwisho gazeti la Dimba na pamba na habari kubwa inasema hata sielewi Valencia hajui sababu za kuwekwa benchi Man U. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ramos Lovren mambo ni moto. Hazard hawafikiri Real Madrid. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Stars washindwe wenyewe leo. Watanzania wamiminika kuisapoti. Amuniko full kujiamini, Uganda wasafisha njia.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta ang'ara zaidi Afrika Kusini. Namungo FC Yanga dimbani Ruangwa. Na Uholanzi yatimba Ufaransa, Uholanzi yaitambia Ufaransa UEFA Nations League. Gazeti jingine gazeti Sport Extra Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema dirisha dogo, Simba mziki mnene. Simba mziki mnene. Kuna wachezaji hapa ambao wanaonekana katika kikosi hichi hapa, kwa Kahata, Mkude, Chama, Caleb, sijui anatoka wapi huyu, kana kwamba anatoka Rayon, na mchezaji mwingine hapa yupo Kimenya, Wawa, Manula, Nyoni, Shabalala, Okwi na Ulimwengu. Na maana kati ya wachezaji majina mapya hapa ambayo yanaonekana katika kikosi hiki cha Simba hapa yupo Kahata, Ulimwengu, huyu Kalebu hapa na Kimenya. Hao wote ni wachezaji wapya ambao wanatajwa kuwa huenda wakatua katika kikosi cha Simba Sports Club. Na katika benchi huku wapo kina Dida Cottage huko, Kagere, Kichuya, Boko na Kapombe, kwa ambacho ndio kitakuwa kikosi cha kwanza cha Simba endapo wachezaji hao watasajiliwa ndani ya kikosi hicho. Kimenya kumbadili Kapombe faster katika timu ya taifa ya Taifa Stars ambako na katika timu ya Simba ambako Kimenya alikuwa anatajwa sana kuwa huenda akatoa Msimbazi. Wakati huo huo katika timu ya taifa Taifa Stars huko Kapombe yeye ni majeruhi, hivyo Kimenya atachukua nafasi yake. Yanga yashusha mashine tatu mpya. Kuweza kuzijua basi itabidi kununua gazeti lako hili la Sport Extra Jumapili. Arsenal ya wakana wasaliti na bangia katika gazeti nasema Stars kufuzu Afcon leo, ushindi wa Uganda wawapa mzuka wachezaji Stars kambini. Katika kundi L, Uganda inaongoza ikiwa na pointi 13 ikifuatia Tanzania ikiwa na pointi 5, Cape Verde ikiwa na pointi 4, Lesotho ikiwa na pointi 2, ndio ikiwa na shika mkia katika kundi hilo la L. Basi gazeti hili la Sport Extra ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Basi kuendelea kupata habari motomoto za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.